Wewe. Sawa. Vipi hajakuumiza?
Hajaniumiza.
Pole sana.
Asante. Asante kakangu kwa msaada wako.
Usijali. Hajakufanya chochote kweli? Ningemkamata angekoma.
Asante sana.
Usijali. Chezi sana.
Baba, mama ndugu yangu, mbona unatembea kama umepoteza saa ndugu yangu?
Freshi.
Mbona kama unajipiga piga mifuko? Shida nini kaka?
Tayari.
Ha?
Tayari.
Tayari? Tayari nini?
Hapo hapo kwenye tayari sasa baba.
Mfuko una kitu.
Aya.
Mifuko meupe.
Aya.
Yaani maana yake kwamba unaonekana sasa ulikuwa una hela, afu ile hela uliokuwa nayo mfukoni maana yake imepotea.
Baba jibu hilo.
Wewe mimi nilichokigundua, ukiacha matatizo ya hapa kijijini, mpaka watu binafsi wana matatizo yao. Wewe una akili timamu. Matatizo ya hapa kijijini wewe unayafahamu na unayajua. Haya, kichokufanya ukafanya kazi zako huko upate 200 yako mwenyewe maskini ya Mungu mtoto watu ya ugali ukaitia kwenye mfuko wa suruali. Ni shida nini? Na unajua majanga ya hapa kijijini. Hujafanya makusudi wewe?
Baba we. Kile kasenti nilivyokipata mimi, nimekakunja kunja, nimetia mfukoni nikajua kwamba hakipotei. Ndio ilivyo ndugu yangu.
Mimi nakushauri jambo sasa. Kwa vile hela ya msosi imepotea, mimi mwenzako pale nimetoka kuna wiki ya pili, sio mwezi wa pili huu, pale ni mwendo wa miogo, mwendo wa viazi vile viazi vikuu, mwendo wa viazi vitamu, mwendo wa ndizi mviringo, ndizi kaba nini hizo? Hizi nini hizi?
Tai chi.
Ndizi kibadani, nikibadilisha ladha kidogo, nimekula bokoboko au madafu nimeshamaliza hapo. Na kushauri na wewe. Kwa vile una hela, nenda kamalize.
Sasa baba, hauna angalau shilingi 2000 hapo niazime?
Na msuli huo mimi 2000 naiweka wapi? Eh? Umelogwa eh?
Wewe mwanangu Side. Vipi hapo? Kama kawa.
Kama kawaida.
Ndio ile.
Yes.
Mboni kimya mwanangu sele mazingira.
Ka. Mwanangu mashine zimezingua siku ya tatu leo mwanangu hajafanya kazi.
Siku ya tatu?
Siku ya tatu hapo kwambia yani mashine zote zimegoma.
Wewe hapo na harakati gani za kuhusu mashine bwana?
Mimi hata sielewi hapa, si unajua bosi tena hayupo.
Ah.
Hata sielewi yani hapa nini, yani sielewi.
Mimi nimekuja hapa na shida ya buku tu mwanangu.
Unakishipa?
Yaani hapo unaponiona ndugu yangu hapa. Ile safari ndo ile.
Ile something now ulioniambia.
Hiyo hiyo baba. Ndo naenda leo. Maana kila nikivumilia naona wazi kabisa kwamba pengine kuna watu wamepanga ile mifumo ya nini inaitwa ile Wizara ya Mapato TRA. Si unanielewa? Kwa sababu usione nimevaa huu msuli ukajua labda kuna namna gani humu kupo furu. Lakini nashindwa kuvaa suruali, vitu havikai.
Sasa ndugu yangu, hiyo something now hapo unavyoenda huko, una uhakika bana kitafanikiwa?
Ah, hapo kwa mazingira ya buku. Yaani hapa yani. Yaani hapo ulivyoniona kama nilivyozaliwa ukiacha hizi nguo. Kama nilivyokuambia yani siku tatu mzima hatujafanya kazi. Hapa hata sielewi.
Siku tatu wapi mwanangu? Yaani ndio useme siku tatu mwanangu, ndio useme hela huna wewe.
Afadhali ninge mashine ngoko zangu au yani mimi ndio bosi. Mimi sio bosi. Hapa nafanya kazi nalipwa. Yaani sio kama mimi sio bosi. Ingekuwa bosi sawa. Kama mimi siku tatu tu sijafanya kazi, buku sikosi. Ila mimi hapa sio bosi.
Wewe una asili ya uchoyo, mimi nakupanga bwana.
Wewe uniamini?
Sio kama sikuamini mwanangu, sema una asili ya uchoyo. Sasa baridi mwanangu nitakuonesha. Bosi alikuta ile baridi mwanangu. Unijui vizuri Side. Nitakuonesha.
Wamefikia huko.
Kumbe nifikia wapi?
Eh, yeah. Yaani nakwambia hela sina, unaniambia utanionyesha. Yaani hela yangu
Hapo kwenye kufanikiwa hapo ndo mpaka nikifika. Kwa hiyo jibu nitakalolipata lolote lile nitakufahamisha.
Basi sawa, mimi mwenyewe hapa naelekea huko kwenye something now zangu.
Ah, kwa unaenda hivi? Basi sawa, kama kuna kanauli kidogo nataka uniongezee safari yenye pesi.
Mimi mwenyewe hapa tangu haya mazingira sitembei na chochote hapa.
Ah, basi sawa, mimi ndo naenda.
Jamani, tekea maji haraka maana toka muda ule kisado kimoja tu.
Unaona kazi rahisi? Umekasha mtumbo tumbo wako tu hapa.
Kazi rahisi wapi umezidi kujiendekeza?
Sawa.
Shoga zangu ni
Umbea gani tena?
Si mnamjua yule mzee Puga?
Kafanyaje?
Jamani, mzee mchawi yule, sijawahi kuona. Unajua mzee mchawi?
Mimi mwenyewe najua hilo.
Yaani mzee mchawi chuma ulete. Juzi tu mama wa watu katoka kupika maandazi. Hela zote kamchukulia. Mzee mchawi.